Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado tupo katika kuangalia siasa za dunia, hususan sasa Mashariki ya Kati. Bado hewani niko na mwalimu wa wachambuzi Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mwalimu Mwandagasia, unaendeleaje?
Huku sisi tupo kama tupo, lakini tulikuwepo.
Aha.
Huko tokako tunasema ni amani, amani kama mbinguni.
Nakushukuru sana.
Ndio,
Wadau bado wana maswali ya kujiuliza, hasa hasa kinachoendelea nchini Syria.
ndio, ndio.
Yes, Syria pale kulikuwa na Bashar al-Assad ameng'olewa, na wakati Myahudi anaanza kushambulia, tuliona Vladimir Putin alitoa onyo kwa Myahudi akimwambia asijaribu kugusa kambi yake.
Mm, mm, mm.
Lakini pamoja na maonyo yale, Myahudi amepiga vibaya mno kambi za Urusi mpaka imebidi wafunge kambi na kuondoka kabisa, kuondoka. Sasa ili wadau wangependa kulijua, yani linaashiria nini hili?
Ndio. Kwanza mwalimu, ni dharau.
Ehe.
Mm. Ni dharau kubwa sana, unajua ni dharau, na mbali na kwamba ni dharau, lakini fahamu tu ya kwamba maana ni kwamba uhusiano umeshakufa, yaani uhusiano kati ya Urusi na Israeli, uhusiano umeshakufa, umekufa kwa asilimia kubwa, ama ni kuto, nadhani ni hawapigiani simu tena.
Kati ya na Israeli. Mhm.
Unajua, unapoona mambo kama hayo kwamba sasa Urusi na Israeli wanashindwa kuheshimiana mambo kama maana ni kwamba sasa hawapigani simu tena, na uhusiano huu umekufa kwa sababu ya mgogoro ambayo imekuwa ikiendelea Mashariki ya Kati.
Eh. Mhm.
Urusi amekuwa amesapoti Syria kwa kipindi kirefu, ambapo Syria imekuwa ikitumika Syria kama daraja, yaani Syria imekuwa ikitumika kama daraja la kupitishia wanajeshi ama wanamgambo ama silaha kutoka Iran.
Mm. Mhm.
Kumbuka Iran anapeleka silaha Iraki, Iraki inaingia Syria, Syria zinaingia Lebanoni.
Ehe.
Kwa hiyo na Lebanoni pia zinaingia mpaka huku Hamas huku, umeona? Kwa hiyo nadhani ni uhusiano umekufa kati ya watu hao wawili, kati ya Vladimir Putin na Benjamin Netanyahu. Lakini pia vile vile utakumbuka pia ya kwamba hapa katikati kuna silaha nyingi tu zilikutwa kwa upande maana kumbuka baadhi ya maghala ya silaha ya Hezbollah yalikuwa tayari yameshafikiwa na wajeshi wa Israeli, na walikuta kuna silaha nyingi sana ambazo nyingi zimetoka Urusi na zingine zimetoka upande wa China.
Mm.
Na pia vile vile ufahamu tu kwamba mtu yoyote ambaye anasupport Irani basi ni adui mkubwa sana kwa watu wa Magharibi.
Mm.
Ukisupport Irani Mwakilembe, wewe ni adui mkubwa kwa watu wa Magharibi. Yaani na hawatakuacha. Ndio maana nilikuwa naonya siku moja, mimi nina wasiwasi kwamba hata viongozi wangu wakina Ibrahim Traore, viongozi wangu wakina Assimi Goita, viongozi wangu wakina hawa Abdulrahman Tiani kutoka Niger, nina wasiwasi kwamba sijui itakuwaje miaka miwili baadaye au tunapoingia mwaka 2025, sijui itakuwaje, kwa sababu tunavyozungumza ni kama Urusi mwenyewe pia amevurugwa, na hali hii ya Urusi kuvurugwa imewahi kutokea miaka ya nyuma, miaka ya 85, inaitwa Perestroika movement.
Mm. Mhm. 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 Mm. Ndio.
Kwa wale ambao wamesoma warejee kwenye Perestroika movement waangalie pale. Moja sababu kubwa ya kuanguka kwa Urusi miaka hiyo ilikuwa ni internal conflict, migogoro ya ndani ilikuwa imezidi sana. Sasa ukiangalia hivi ninavyoona wewe ni kwamba sasa mtu yoyote anayesupport Irani, anayesupport Urusi anaonekana kuwa ni adui mkubwa watu wa Magharibi na hawezi kumwacha salama.
Mm.
Sasa heshima imeshuka, ni dharau kubwa sana kwa Urusi. Ametoa onyo kwamba chonde chonde mwana kwenda kwamba nakuomba sana Myahudi usije ukapiga kambi zangu za kijeshi, hizo kambi usije ukazipiga.
Mhm. Mm.
Na kuona kwamba kama vile Israeli sita sita hivi akawa anazikwepa kwepa mwanzoni, lakini baada tu ya hawa ili kundi la HTS, ili kundi la baada ya kuingia madarakani kwa kuungwa mkono na serikali ya Ukraine na Marekani na Uturuki na Israeli, tukaona mashambulizi yamekuwa makubwa zaidi. Tukaona kwanza milima ya Golani ile ikachukuliwa, alafu pili tukaona tarehe 8 hiyo hiyo, tarehe 8 hiyo hiyo pili tukaona tayari Urusi nani Israeli na msafara wa vifaru, msafara wa ndege za kivita, msafara wa wanajeshi, mapikipiki na nini, wakaingia mpaka Damascus.
Eh. Ndio.
Wakaingia mpaka Damascus tarehe 9 mpaka tarehe 12.
Mhm.
Israeli nani Israeli alipiga mabomu karibia 1800, mabomu 1800, akifanya mashambulizi karibia 500 makubwa ndani ya Damascus.
Mhm.
Sasa hapo ndipo ambapo tukawa tunashangaa kwamba sasa alikuwa anapiga wapi?
Mm.
Kuja kufuatilia, anapiga kambi za kijeshi za Israeli, kuja anapiga kambi za kijeshi za Irani, anapiga maeneo tofauti tofauti ambayo yanasemekana kuwa ni maeneo ya kigaidi ama ya makundi hasimu dhidi ya Israeli.
Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia kifupi ni kwamba mambo yamekuwa magumu sana kwa upande wa Urusi, na mpaka inafika hatua kambi zake zinapigwa. Maana ni kwamba sasa Urusi hana chake pale ndani ya Syria. Kumbuka serikali ya Syria ni serikali ambayo imekuwa ikiungwa mkono na Urusi na chini ya Al-Assad. Lakini kwa bahati mbaya sana Al-Assad hayupo, ameshaondoka. Huyo hakuna mtu ambaye anaweza akasimama pale kuweza labda kulinda maslahi ya Urusi tena. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama pale labda kulinda maslahi ya Urusi, kwa sababu aliyekuwa analinda maslahi ya Urusi ameshaondoka madarakani. Kwa hiyo hii inampa nguvu Benjamin Netanyahu kuweza kupiga na kushambulia kwa vile anavyotaka yeye, sababu hakuna serikali yoyote ambayo inamuunga mkono Urusi wala Iran.
Mhm.
Serikali iliyopo Mwakilembe inamuunga mkono Myahudi, inamuunga mkono Marekani, inaunga mkono Turuki.
Mm.
Kwa hiyo mali zote ambazo ziko chini ya Urusi, ziko chini ambazo zilikuwa chini ya Urusi, ambazo zilikuwa chini ya Irani zinapigwa na kupondwa pondwa kama chapati.
Mhm.
Kwa hiyo hii ni dharau Mwakilembe, lakini hii pia sio tu dharau, kwa sababu mimi naamini ya kwamba vita ni zamu, vita ni zamu kwa zamu, leo kwako, kesho kwangu. Na pia vile vile tunaamini ya kwamba kipindi ambacho Vladimir Putin na Iran wanajipanga upya, hatuwezi kujua nini kitafuata kwa upande wa Israel. Naamini ya kwamba lazima watalipa kisasi, ila hatujui ni kisasi cha namna gani, isipokuwa mwalimu, neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, intelijensia ya Urusi na intelijensia ya Iran ziko chini sana. Unajua, ili uweze kumdhibiti Myahudi ndio uwe na intelijensia kubwa kuzidi yeye. Uwe intelijensia.
Mm.
Nasoma leo papa huyu, nadhani papa huyu sasa hivi ambaye anakaribia kutoa kitabu chake, anasema kwamba kipindi papa anaenda kufanya ziara yake nchini Irani, wako watu ambao walipanga kumpiga risasi papa, lakini kabla tu papa hajafika Irani, wale watu ambao walipanga kumuua papa walikuwa washauawa tayari.
Mhm.
Kwa hiyo intelijensia ambayo ni kubwa kumzidi adui yako.
Mm. Mm.
Tofauti na hapo Mwakilembe, utakuwa na hali ngumu sana katika swala zima la upande wa vita. Kwa hiyo hii ni dharau, na naomba mimi kama Vladimir Putin atakuwa ananisikia hivi ninavyozungumza hapa na wewe Mwakilembe, kama in case tu hii audio itamsikia Vladimir Putin, ajue kwamba hii dharau lazima ilipe, lazima ahakikishe kwamba analipa hii dharau, kwa sababu kambi zake zinapigwa, mabomu yanashambuliwa, ndege zimepigwa vibaya mno, zimesambaratika.
Mm. Mhm.
Mwakilembe, ni aibu kubwa, ni aibu kubwa.
Mm.
Na hatujui kwa nini sasa Vladimir Putin amekaa kimya. Ni kwamba ameingiwa na hofu, ni kwamba anaogopa.
Sasa swali ni moja, kama ndugu yake huyu Ali Asadi ameweza kuondoka na kupinduliwa, huoni kwamba Vladimir Putin angeingia kupambana, angekuwa anapambana kwa ajili ya nani sasa kwa mfano?
Heshima, heshima. Mwakilembe, wakati mwingine hatupambani kwa ajili ya mtu.
Eh.
Hatupambani kwa ajili ya mtu. Wakati mwingine unatakiwa upambane kwa ajili ya heshima. Unapambana ili kuweka, ili heshima yako iendelee, ili kuweka heshima yako iendelee kuwepo. Sasa kwa mfano wewe ndege zinapigwa, zinaharibiwa, kambi za jeshi zinapigwa, umekaa kimya.
Mm.
Umeelewa? Sasa manake ni nini? Manake ni nini? Haya, wale raia ambao walikuwa umewaweka huko, wanahudumu huko, wanauawa kindezi.
Mhm.
Maana ni kwamba Vladimir Putin ameshindwa, inatakiwa apiganie heshima yake. Hauwezi kambi zinapigwa afu unakaa kimya Mwakilembe. Ni kwamba anaogopa kuipiga.
Mm.
Yaani sijajua, lakini Mwakilembe tusilaumu sana kwa sababu tusimlaumu sana Vladimir Putin kwa sababu ana kazi nzito, na mpaka alipofika Vladimir Putin ni amesimama, si mchezo, ni mtu wa kumpongeza kwa sababu kupambana na hawa manyang'au sio kazi ndogo.
Mm.
Hawa manyang'au sio watu wa kawaida.
Mm.
Hawa manyang'au hawana huruma, wakaona huruma wewe ni nani? Kwa hiyo Mungu, neno la Mungu, ukirudi nyuma kidogo kwenye kauli ambayo aliwahi kuizungumza Israeli miaka ya nyuma kidogo, kwamba wao katika hii dunia, naomba na wengine pia watu wanisikie kiundani zaidi, wao Wayahudi katika hii dunia siwasifii, lakini ndivyo wanavyozungumza, na hatuwasifii, lakini wamejipanga kwa jambo lolote.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Hatuwasifii sababu wao wameenda mbele kidogo ya muda, sisi tuko nyuma huku. Unajua sisi tunalalamika wengi kwa sababu tusilalamike. Vita sio maneno Mwakilembe, vita ni teknolojia, na vita ni uwezo mkubwa wa kivita, vita ni intelijensia, ni uchumi.
Mhm.
Sasa wao wenzetu wameshawahi huko, wana uchumi, wana pesa, wana print makaratasi, wana print makaratasi, wana print hela, wanampa Myahudi, wana teknolojia, wana intelijensia kubwa, wanashirikiana wao kwa wao.
Mm.
Na tatizo kubwa ni washirika. Urusi mshirika pekee aliyekuwa anamtegemea ni huyo huyo Syria.
Mshirika pekee wa Urusi Mashariki ya Kati, mshirika wa ndani kabisa alikuwa ni Syria, Al-Assad.
Mhm.
Huyo, lakini sasa hivi Mrusi hana mshirika hata mmoja, anabaki anaongea pembeni. Waliwahi kuzungumza Wayahudi wakasema hivi, wao katika hii dunia hawamuogopi mtu.
Ndio.
Yaani fahamu tu hiyo, walizungumza, mimi sijui walizungumza katika misingi gani, sijui wao ni wakina nani, mimi sijui, lakini nakupa kwamba waliwahi zungumza kama wao katika hii dunia hawamuogopi mtu.
Mm. Mm.
Na hakuna mtu hata mmoja kwenye hii dunia ambaye anaweza kuwazuia Wayahudi pale ambapo wanataka kufanya mambo yao. Hakuna. Walisema hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Labda Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndio maana hata vita vya mwisho vya Armageddon tunasema Yesu peke yake ndio atakayekuja kusimamisha. Kweli ni Yesu peke yake.
Mm.
Mungu wao wamesema kwamba katika hii dunia hakuna mtu hata mmoja wanayemwogopa. Hao ni Wayahudi.
Mhm.
Na wewe mwenyewe unasoma Mwakilembe, wewe mwalimu neno la Mungu.
Mm.
Mmesema wenyewe kwenye vita vya Armageddon, kitabu cha Ezekiel 6:9 38 9, kwamba atakayekuja hivyo vita kusimamisha ni Yesu peke yake.
Mm.
Sasa kama ni Yesu peke yake, basi kwamba huyu Myahudi ameshindikana.
Mm. Mhm.
Kulingana na Biblia sasa kwamba Yesu peke yake ndio atakayekuja kusimamisha vita vya Armageddon.
Yeah.
Yesu peke ya, kwa maana nyinyi wengine mmeshindwa.
Yake.
Mwakilembe, hii ni fedheha, hii ni fedheha kubwa kwa wale kusema kwamba wao hawamuogopi mtu katika dunia, wanafanya vile wanavyotaka. Umeona mahakama imefurukuta ya ICJ, imefurukuta mahakama, wamepotea. Imekuja mahakama ya ICC imefurukuta, imefurukuta, imepotea. Yamekuja maandamano Ulaya nzima, dunia nzima, Israeli wamepotea.
Mm.
Wamekuja kina nani wamepotea. Walisema hawamuogopi mtu yoyote ile.
Yeyote.
Maana Vladimir Putin anajua kabisa mziki pale hawezi kugusa, anagusaje pale?
Mhm.
Na anajua kabisa.
Mhm.
Na hii Mwakilembe anajua kabisa hata kule kule mashariki ya Kati. Unajua shida ni hivi, wanambana Putin kule kule kule. Ndio maana sasa Umoja wa Ulaya wanakaa kikao.
Mm.
Viongozi wa manyang'au wanakaa kikao hivi vinavyozungumza pale Brussels. Kwa nini wanakaa kikao? Wanataka waendelee kumsupport Volodymyr Zelensky.
Mm.
Wamsupport kwa hali na mali ili Vladimir Putin aendelee kudhalilika. Lakini sasa Vladimir Putin yuko peke yake.
Mm.
Sasa hivi kasimama peke yake. Unafahamu ule wimbo ule wakasimama peke yake amuone mtu.
Mm.
Sasa ndio hiyo ndo Urusi. Akasimama peke yake Mwakilembe.
Mm.
Nani wa kumsaidia Urusi? China ni mwoga.
Mhm.
China ni mwoga. China yeye ni mjenzi tu wa dunia. Jukumu pekee ambalo China analo ni kujenga dunia, ajenge barabara, auze bidhaa zake, apige hela, atambe, wananchi wake waishi vizuri. Vita China bado ni mwoga.
Mm.
Na China akienda akiingia vitani yule atawekewa vikwazo, uchumi utaporomoka ule. Unajua uchumi wa China ni uchumi ambao ni mwepesi sana.
Mm.
Ni uchumi ambao ni mwepesi kama karatasi. Ni mwepesi mno. Kwa hiyo Mchina yeye anaangalia tu ajenge dunia. Ni mwoga. Kwa Urusi mtu pekee anayemtegemea ambaye kidogo anamsaidia ni huyo huyo Korea Kaskazini ambaye amempa wanajeshi juzi hapa.
Mm.
Korea Kaskazini kama wanajeshi wampa wanajeshi Urusi, wakina wanakufa huko nchini Ukraine, wanakufa wanajeshi wa Korea Kaskazini, maskini ya Mungu. Kwa sababu gani? Ni muda mrefu Korea hajaingia vitani. Na pia vile vile, lakini pia vile vile wanapata experience humo humo japo wanakufa.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo bado Vladimir Putin anatakiwa afanye jambo ili dunia ifurahi kidogo.
Ah,
Mwalimu, hatujafurahi muda mrefu sana.
ni kweli.
Vladimir Putin hajatufurahisha muda mrefu sana. Anatakiwa afanye jambo kidogo basi dunia ifurahi. Maneno la Mungu ni kuwakumbushe tu wa ndugu zetu wa ukuu wa Mwafrika na chaneli zingine zote na wote ambao wako tayari wanaotuunga mkono, basi kwamba tayari tumetoa kitabu kingine.
Mm.
Kitabu hiki kinafahamika kama Laana ya Madaraka, Pesa na Damu.
Mm. Mhm.
Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Uwe mwanasiasa, uwe mwanahistoria, uwe mchungaji, uwe padri, kitabu hiki ni kwa mtu yoyote yule ambaye anataka kupata maarifa na taarifa. Lakini kifupi ni kwamba watapiga tu 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 kuweza kupata kitabu hiki. Bei ni nyepesi sana, ni shilingi 40,000 tu pamoja na usafiri. Mwalimu, neno la Mungu, mimi nikushukuru, lakini endelea kumwomba Mwenyezi Mungu ya kwamba Vladimir Putin tunamsubiri atufurahishe kidogo. Hatujafurahi muda mrefu kwa sababu ni aibu pia kamanda wake anakufa hivi hivi Mwakilembe. Tunajiuliza mwalimu, ni kwamba Putin yaani ni usingizi ni nini? Kwa sababu kamanda wako mkubwa, senior kamanda.
Haya bwana, sawa, hamna shida.
Mimi nimeumia sana bwana, lakini sijui, lakini
Haya, hamna shida, mimi nitafikisha salamu.
mwambie Putin tumechoka kusubiri.
Haya.
Asante sana.